Hey, ladies and gentlemen, nakwambia mambo huku nje imechemka.
Toka nje!
Jana mtoto wa my sister, that is my niece, ako only 10 years. So akakuja akaniambia, "Uncle, niambie majina zote tatu za Francis Atwoli."
Allah. Allah.
Nikamwambia hana majina tatu, anaitangwa Francis Atwoli.
Simbo, Simbo, Simbo.
So akaniambia hapana, huyu anaitangwa Francis Atwoli Cotu.
Allah.
Nikamwambia COTU hii ni inaitangwa aje? It's an organization. COTU ni, it's a union, not an organization but a union
Yes!
for laborers. Akaniambia hapana, huyu jamaa anaitangwa Francis Atwoli COTU. Nikakaa hivi nikasema enyewe mtoto wako right. Kama mimi miaka yangu na ndio niko miaka karibu 30 something, nimekuta huyu jamaa akiwa COTU, akiitangwa COTU
by a stupid man called Atwoli.
Shut up, man.
Mpaka president anatoka COTU,
Aniwachie!
mwingine anaingia COTU.
Get out!
So mpaka mi mwenyewe nikaona huyu mtoto ni kama anaongea ukweli.
Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia upigwa.
For more than 30 years uko COTU, COTU, COTU secretary general.
Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote.
COTU, COTU. Sasa watoto watajua aje Francis Atwoli si mwenye COTU?
Atwoli na wengine wa matusi mingi na akili kidogo.
Ama hiyo jina si ya babake?
Atwoli is barely literate. I don't think he has gone to. What advice can he give to a president?
Kwa sababu kila kwa news unasikia hiyo ni Francis Atwoli COTU.
Yes! Yes!
Francis Atwoli COTU.
Kwa nini Mungu unanipatia punishment?
COTU ilisema Francis Atwoli. Atwoli alisema COTU.
On behalf of the entire general membership of the Central Organization of Trade Union, Your Excellency.
So ikakuwa na kamchanganyiko kidogo kenye najua hata wewe unaangalia hapo kwa hii video hujui kama jina yake si COTU.
What is he saying?
Kwa sababu unafikirianga huwezi kuwa na COTU bila Atwoli.
I have no regret to say he's a stupid man because
Chances are
Na huwezi kuwa na Atwoli bila COTU.
Fearless! Be fearless! Be fearless!
Sasa hizi vitu zote zikishikana unakutanga ni kama inakuwa jina yake.
Chance! Chance!
Unakumbuka sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunasema tukisikia president wa Tanzania amekufa tunasema Moi wa Tanzania amekufa.
Siku hizo nilikuwa nacheza dance na mama yako.
Kwa sababu hakuna venye unge separate presidency na Moi.
We are the majority. We are the majority.
Hakuna venye unge kama tuseme saa hii huyu wa US anaitwa Donald Trump, tungekuwa tunasema President Moi wa USA mwenye ameshinda ni anaitwa Donald Trump.
Musitishwe, musitishwe, leteni tuende kwa referendum.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Unaona, kwa sababu unge separate. Sasa mnataka aje watoto wetu wa separate waelewe COTU ni union, si Francis Atwoli.
Allah, Allah, Allah.
Shenzi sana, shenzi sana.
Shenzi sana.
What is he saying?
What are you saying?
What is he saying?
What are you saying? What is he saying?